Amejaribu kujitetea. Juu hata wewe mwenyewe ungekuwa na cheo, ukiona kama kiti yako inaenda, lazima ujitetee kama mwanaume. Gachagua amejaribu kutoa explanation yake, kila kitu kuhusu ile 5 billion, hizo vitu zote aliandikiwa. Lakini mimi nasema hivi, William Samoei Ruto, niliona Gachagua aliomba msamaha na yeye ni deputy wako.
Na mimi sijaona deputy anaomba msamaha katika Kenya hapa.
Kama Gachagua alikuja kwako akaomba msamaha, hata kuna wakati mtoto anaweza kosea baba yake akiwa kwa nyumba, lakini mtoto akiambia baba, baba nisamee, kuna wakati baba anafikiria na baba anasamea nani? Mtoto wake. Tukiona pale Gachagua ako na stress, ukweli wanasemanga depression is real.
Tumsamee ama.
Tusikuje hapa tuone ule kijana anaweza kufa.
Tumsamee ama.
William Samoei Ruto, Gachagua anaweza kufa na stress, anaweza kufa na stress.
Ameomba msamaha.
Tusiwache kijana yetu akufe alafu baadaye ndio atoe till tuchange pesa. Juu naona Ruto ukikaza kamba venye umekaza kamba, very soon naona unaenda kutoa till ya Gachagua juu ya stress.
Wacha Ruto akaze
So tunasema hivi, Ruto ambaye ni rais, kitu ya kwanza,
Kwani Raila alifaulu? Alikula sea yenu.
ya demokrasia ya Kenya.
jua Gachagua ni mtoto wa orphan, wacha kutesa orphan.
Raila amesakula sea yenu.
Gachagua ni orphan. William Ruto simama na orphan. Wakati unakiambia Gachagua aende, Gachagua hana mama, Gachagua hana baba.
Wewe wacha kutusi Ruto. Wacha kutusi Ruto.
Bwana hiyo nani?
Orphan ni matusi. Orphan ni matusi.
Bonyote.
Sasa mimi nasema hivi, Gachagua hana baba, amesema pale kwa bunge, wabunge, mnionee huruma, sina baba, sina mama.
Mzee yenu amekula pesa yenu.
Brother yangu alikufa last year. Gachagua anasema brother yangu alikufa last year.
Raila amekula pesa ya alipewa sea ya Gachagua, alisema Raila
Mbona mnanifanyia hivi? Gachagua amesema zile mali ambayo mnaona ni mali yenye ameungana na mali pia ya brother yake.
Ya brother yake.
Raila alipewa.
Kwani na bibi yako kwa?
Amesema yeye hajawahi iba wa Kenya.
Alipewa hii.
Gachagua si mwizi.
Simwachie Songa Songa ongee.
Mbona wewe Migori?
Na kama sawa, asante. Na kama kuna wakati Gachagua aliiba, maybe aliiba akiwa DO.
Songa songa. Songa songa, ongea sasa. Na wakati wa dio alikuwa kwanza, alikuwa mzee wa kijiji.
Kama Gachagua aliiba, aliiba akiwa DO.
Mzee wa kijiji.
Hajaiba kwa government ya William Samoei Ruto. Wakati tumesimama hapa, William Samoei Ruto aliiba pesa ya Kimwarer Dam akiwa deputy wa Uhuru Muigai Kenyatta.
Kwanza maorphans ndio wanaiba.
Kwani ulikuwa hapo?
Kimwarer Dam iliiba pesa yake. Hiyo nini ikapelekwa kotini. Uhuru alimsamea. Leo yenye tunaongea hapa wanasema Gachagua ameiba 5 billion.
Na si ameiba.
Mbona Ruto asimsamee?
Na si ameiba.
Na mbona Ruto asimsamee?
Na sayo
Kamau, wewe ni Mjaluo mwenye aliford jina Kamau.
Na Ruto pia alisamehewa na Uhuru. Kitu ya pili, mimi nikiongea hapa naongea bila tribalism. Wakati unasema Gachagua aende, unataka nani akuwe deputy wa Kenya?
Usiku wa manane.
wanga wa nani?
Usiku wa manane.
Usiku wa manane. Usiku wa manane.
Before ukuje hapa useme Gachagua aende nyumbani, hebu jiulize, hii kiti bado itarudi tu Central.
Usiku wa manane.
Tutagain nini? Juu Gachagua akienda, kitu jue, deputy bado itakuwa tu watu wa Central.
Na tutapisha mtu usiku.
Hakuna.
So wakati unasema Gachagua aende, no any benefit you will gain.
Tutapisha mtu usiku. Tutapisha babu usiku huko.
So it's either tuzoee au wezi wawili yenye tumezoea kushinda mwizi mwenye anakuja kuanza fresh. Juu Gachagua ni mwizi na tumezoea uwizi wake. Ruto ni mwizi, tumezoea uwizi wake. Wakae tu hadi 2027 wote waende wapi? Nyumbani. Kitu ya kwanza, shida yenye iko
Umekubali Gachagua ni mwizi, anaenda
Walipata
kama ni wizi ni wizi wote. Shida yenye iko, bibi ya Gachagua ni pasta, bibi ya Ruto ni pasta.
na yeye ni orphan.
So pasta na pasta wameoleka na mwizi na mwizi. Pasta wawili bwana yao ni wezi.
mpaka mke.
So wezi wawili na pasta wawili.
Hata KNTC walikula ile River ya Jogoro.
So kila kitu inasema, tafadhali William Samoei Ruto, kama uko na utu unatoa 1 million church kama sacrifice, kama tithe, mbona usisamee mwenzako?
Msingoze mlima.
Hii tushadunga.
Hii maneno usiguze milima, si Sondu kuna milima. Sondu ziko Kisumu.
Gachagua hana makosa, ubaya yake hii ni mwizi.
Sondu ziko Kisumu.
Hana makosa, hajaua mtu, lakini yeye ni mwizi.
Ama ile mlima ya Sondu si mlima.
Anaiba Kenya.
Wakina Mudavadi si kuna milima.
Usiku walikula pesa ya Jogoro.
Gachagua kusema usiguze Central, alisema milima. Milima iko kila mahali. Mbona mnamwekea kesi? Mbona mnamwekea Gachagua kesi?
Alafu wenye wanatusi Gachagua hapa leo, Gachagua amesema ati watu wanamtusi koti yake ni kubwa. Amesema zile koti zilikuwa koti ya brother yake mwenye alikufa.
Lakini amejitetea wala.
Kwa hivyo alinyang'anya hao. Kwa hivyo ni mtoto wa Moi.
Muache Gachagua aenjoy mali ya brother yake pole pole.
Moi, Moi, Moi.
Kwani wewe unataka uletee koti ya brother yake na Gachagua bado kuwai?
Moi. Moi, Moi.
Gachagua, enjoy koti ya brother yako, mtu asikupinge.
Hivyo
Mwenye naona koti yako ni kubwa kuja kushonea koti.
kabisa.
Hata mimi nitakuletea fitting.
Mimi nikimalizia Mr. Speaker kwa dakika moja.
Usiku wa manane atakuletea fitting Gachagua.
Mr. Speaker, mimi namalizia.
Atakuletea fitting usiku wa manane.
Wakati mtu amekuja hapa tafadhali, wewe ukiwa na point yako, kuja tu kwa media ji-explain. Kama yangu ni mbaya, chukua mzuri, wacha mbaya.
Mbaya.
Hiyo yako kama inaweza nisaidia.
Usiku wa manane atapelekea Gachagua fitting.
Kama hiyo yako inaweza nisaidia, wacha nichukue mzuri yako na yenye naona ni mbaya ni wachane na.
Nayo.
Lakini siasa ya kupigana, tafadhali, Kenya ni yetu yote. Gachagua kuna birth certificate ya Kenya. Gachagua kuna ID ya Kenya. Barua ya class 8 ya Kenya.
Akona mpaka ya Uganda. Akona mpaka ya Uganda.
Form 4 ya Kenya. Gachagua ni Mkenya. Mbona tutusi wa Kenya yetu? Huyo ni kijana yetu.
Gachagua arudishe pesa ya Jogoo kwanza.
Nani hii Kenya?
Rudisha pesa ya Jogoo.
Ngoja.
Wewe ngoja.
Nani hii Kenya hajaiba?
Rudisha pesa ya Jogoo.
Nani hajaiba hii Kenya?
Gachagua rudisha pesa ya Jogoo.
Wewe si uliiba pesa wewe. Wewe si uliiba pesa ya Umosa hapa. Nani hii Kenya hajaiba?
Pesa moja nani ameni?
Wewe si uliiba pesa ya Umosa hapa.
Wewe moyo amekuwa moyo kwanza ni mwizi hata.
Wewe si uliiba pesa ya Umosa hapa.
Pea hawa watu. Hii ni line ya Gachagua yote. Sasa kama